Tulieni kama mlivyo. Za mwizi ni 40. Leo nimewashika kwa macho yangu.
Ondoka, nenda ndani. Nenda ndani. Toka, nenda ndani.
Naona umeamua kunionyesha wazi wazi jinsi gani umezama kwenye penzi la yule mbwa.
Hapana. Usio na mawazo haya kipenzi. Umesahau kazi ulionipa?
Kazi gani nilokupa? Ya kuongea na huyu pimbi?
Nilikuja kumwambia kuwa akaa mbali na mimi, maana sihitaji ukaribu naye.
Vizuri, kama umeamua kumweleza. Moyo wangu umepoa sasa.
Nimekuja kumweka wazi na nimwambia kuwa sitaki tujuane. Hata kama tukikutana mtaani, afanye kama vile hatujawahi kuonana.
Umefurahisha moyo wangu. Ila niahidi, nini nikufanye? Endapo nitawakuta tena au nimebaini mna mahusiano.
Fanya lolote lile uwezalo.
Sasa ondoka nyumbani kwangu kabla kijana wangu hajarudi.
Ile furaha iliyokuwa zamani yote imepotea, kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea, matatizo, changamoto, amani, furaha imepotea,
Mtandio! We Mtandio! Mtandio!
Abe mama.
kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea, mera dil jibal kahar, oh, अब तुमसे दिल जन्म मेरा जैसा तू है, kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na
Ulikuwa unaongea nini na Rashidi? Kuanzia leo sihitaji nikuone tena na Rashidi. Haijalishi kama ndio amekuleta hapa. Umenielewa?
Sawa mama.
Kwa kosa hili hautakula mpaka kesho. Ole wako nikuta unagusa chakula changu. Endapo Kunambi akikuuliza kwa nini hauli, mwambie umefunga. Sawa?
Sawa mama.
Hebu nitolee sura yako mbaya hapa. Nisiye kalala nikakuota misura yako mibaya mibaya hiyo.
Ile furaha iliyokuwa zamani yote ime.
Hivi Angel, huu ukaribu wa Beatrice na bosi unauelewa kweli? Hmm? Yaani kuna muda hiki kitoto kimemzoea bosi mpaka mimi najiuliza. Hivi anamchukulia kama babu yake au anamchukulia kama kitu gani? Shoga yangu mimi nimekaa nimetulia, lakini nimeona friji langu halitaki kugandisha. Kompesha ishakufa. Kwa hiyo shoga yangu mimi nachokwambia ukweli, yaani mimi nina hakika 100% Beatrice na bosi Kunambi wanatoka. Yaani hawa wanadeti, sema wanatufanya si watoto wadogo, wanatufanya si wapumbavu. Wewe unavyoona hiyo situation ya kawaida kweli?
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa, ila nashindwa kuongea. Kabisa unamjua Kunambi jinsi alivyokuwepo. Maana Kunambi ni mkali. Akishajua kama tunamsema yatatukuta mambo. Sasa tuwe makini.
Na ndio hata mimi kinachonishangaza, huyu mtoto atakuwa mchawi, atakuwa mwanga, kwa sababu bosi Kunambi anytime yuko serious. Yaani nakwambia yule ukimpelekea tu kazi zake unamkuta tu yeye ni kabunda pale ofisini. Akifika morning. Hey, nashangaa mishosti. Juzi mimi namshuhudia kabisa bosi Kunambi anatoka hapa ofisini, kasahau tai huko ndani, kamfuata. Mara anaanza kumweka tai sawa. Jamani.
Shoga yangu, sio mwanga tu, uwezekana ana nyota, huwezi kujua.
Ana nyota gani yule kwa mfano? Hmm? Mbele aende nyuma achezi. Ana nyota. Atulia niseme, mimi nakwambia nikaze.
Wewe naye ukaze.
Mwache endelee kuongea.
Niendelee nini? Kwani ukweli nisiseme? Eh? Usiambie ukweli wewe nani? Mtoto mdogo lakini mchawi. Umalaya huo.
Umalaya gani vai? Wewe unajua umalaya wewe? Eh? Au mimi ninavyokaa na bosi inakuboa eh? Inakuuma eh?
Tena uangalie usije ukatuharibia kibarua sisi wengine. Maana juzi tu sijui umemfanya nini bosi. Uko ndani katoka kawaka kachachamata. Sasa nikwambie kitu. Huo upumbavu wako, huo umalaya wako nje ya ofisi, humu ndani jua kilichokuleta bibi. Wengine sisi ndo kula yetu iko hapa, vaa yetu iko hapa, kodi inahitaji kila kitu, kazi ndio inatusimamia. Kwa hiyo ukileta huo umalaya wako humu ndani, shoga, hey, utanilelea familia. Ninalaa huko nimemwacha Sumbawanga, anatakiwa asome. Hey.
Vai, sawa mimi malaya. Au unamtaka Kunambi, eh? Mshahara hakupi, eh? Si unalipwa, eh? Kinachokuuma kitu gani?
Wechezewa ukimaliza kwenda.
Vai. Kwa hiyo unamaanisha mimi nachezewa, eh? Huo upuzi wako naenda kumwambia Kunambi.
Beatrice!
Wewe naye nilikwambia, so unaona sasa.
Beatrice! Sasa habari ya Kunambi hapa inaingiaje jamani? Habari ya bosi. Ataenda kweli hivyo?
Wewe tengeneka hivyo hivyo atatukuta unachokitaka.
Yashakuta kamdomo.
Habari yako dogo? Inaonekana siku hizi unajeuri sana bwana mdogo.
Sikiliza wewe, unajua hapa upo wapi?
Najua.
Basi paheshimu mahala hapa, vinginevyo hii ardhi uliyoikanyaga itageuka adhabu juu yako.
Sijakuelewa.
Sio kama sijui unachokifanya, ila namheshimu tu mama yangu, vinginevyo naweza kukuvuruga hapa hapa na kamwe hautoweza kurejesha miguu yako katika himaya hii.
Mbona kama vile unatishia uhai wangu?
Kaa kimya. Upo nyumbani kwangu, naweza kufanya chochote kile, au unabisha?
Huwezi kunifanya lolote. Naondoka. Ila jitazame sana bwana mdogo.
Toka bwana. Sikiliza nikwambie, we mpumbavu. Wewe ujinga ujinga wako fanyia huko. Nikikuona tena katika himaya hii, kitu nitakachokufanya utajua Kunambi ni nani, mpumbavu wewe.
Furaha iliyokuwa zamani yote imepotea, pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea, matatizo, changamoto, amani
Hivi kwa nini mume wangu anisikilizi? Hii ndoa itafungwa kweli? Mbona kama mbele ni siku nzuri?
potea, kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu
Sasa ngoja nifosi mpaka tufunge ndoa.
mera dil dibal kahar oh, अब तुमसे दिल जन्म मेरा जैसा तू है। Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia, ona huruma mimi najionea. Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki.
Karibu mpenzi wangu. Vipi? Mbona una furaha?
Usijali. Ila naomba maji ya kunywa.
Mtandio! Mtandio! Mtandio!
Kipenzi. Ina maana mimi mtandio sijamuona mpaka nimekwambia wewe. Wajibu wako unaujua. Unajua siku zote mwanamke ambaye anapenda penzi lake au ndoa yake lazima mke mwanaume wake kama mtoto. Unajua kuna wakati napenda sana unahudumia vitu kama mwanamke wangu.
Sawa mpenzi wangu. Chochote utakachoniambia basi mimi nitafanya.
Sawa kipenzi. Basi nataka ukaniletee maji. Halo.
Vipi, umefika salama?
Ndio. Ila usinipigie simu tena.
Nilitaka kujulia hali maana umetoka upo sawa.
Okay, asante.
Karibu mpenzi wangu.
Shukrani.
Hata hivyo chakula kipo tayari na mama anatusubiri tupate chakula kwa pamoja.
Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia, ona huruma mimi naionea. Kazi yangu yaniponza, yaniponza, au huruma inaniponza, inaniponza.
Madam, nimeshafika.
Huruma inaniponza, inaniponza. Oh, kazi yangu inaniponza, huruma yangu inaniponza.
Madam, tuelewane. Siwezi kukutapeli. Kazi inaendelea na muda si mrefu utayaona majibu.
Nahitaji pesa yangu. Kazi gani inafanyika miezi yote hiyo?
Lakini tatizo ile familia na utata mwingi. Yule dem kanieleza ni kwa jinsi gani anavyoteseka pale. Vinginevyo kazi ingeshakamilika kitambo.
Kwa hiyo ndo tuseme ameshindwa kazi?
Hapana, nimwambia pambane kwa haraka zaidi ili kusudi tuweze kuyaona matokeo.
Nisikilize Rashid, nilikuamini sana. Hivyo basi usipoteze uaminifu wangu kwako.
Sawa, nimekuelewa. Lakini nakuhakikishia kuwa hatutoweza kushindwa. Kikubwa ni wewe kuweza kutupa muda tu, madam.
Tambua nikimkosa Kunambi utalipia gharama zangu zote nitakazohitaji kama fidia. Nakupa wiki 2, vinginevyo pesa yangu nahitaji.
Yaani unajua mama, sikufichi. Ofisi sasa hivi inaenda vizuri sana. Mpaka kuna wakati nafikiria baba alivyoondoka katika ulimwengu wa dunia, kaliacha jembe. Ila shukrani nyingine ziende kwako mamangu. Unajua umenilea vizuri sana. Umenipa mikakati na kunikabidhi ofisi ili mradi niongoze vizuri. Asante sana mamangu. Ila kitu kingine, mbona simuoni Mtandio hapo wapi?
Hata mimi sijui kwa nini hayuko hapa.
Mtandio! Mtandio!
Abe.
Nakuomba mara moja hapa.
Abe kaka.
Vipi, mbona hujaja leo mezani kula?
Nimefunga leo kaka.
Unachoniambia ni cha kweli?
Ndio kaka, nimefunga.
Okay. Sawa basi nenda.
Mbona chuki imetawala dunia, ona huruma mimi naionea. Kazi yangu yaniponza, yaniponza.
Hata hivyo, naomba niletee mahesabu ofisini niyapitie, maana muda mrefu sijaona mahesabu yako.
Sidhani kama nyumbani ni sehemu nzuri ya kuongelea mahesabu ya ofisi. Ingekuwa vyema zaidi ukakuja ofisini tungeweza kuongelea kule.
Sawa, nitakuja ofisini kesho.
Karibu sana mama. Na imani pale ofisini wafanyakazi wote wamekumisi. Unajua ni muda mrefu kabisa hujafika pale ofisini. Yaani nadhani ukifika watakuwa na bashasha sana.
Kabla sijafika, niingizie 500,000 kwenye simu yangu utapofika ofisini.
Sawa mama. Lakini hiyo ni pesa nyingi.
Najua ni nyingi, ila fanya kama nilivyosema.
Nashindwa kuelewa matumizi ya mama. Anatumia pesa bila mpangilio kabisa. Kiukweli nitashindwa kuendesha ofisi.
Kwani umejaribu kumuuliza ukajua na tatizo gani?
Hapana. Sina uhakika kama ana shida. Lakini kila kitu kipo. Kwa nini anakuwa na matumizi makubwa hivyo? Mpaka ofisi itayumba sasa.
Sioni sababu ya kulalamika. Yule ni mama yako. Mweke chini mzungumze. Na huwezi kujua ana tatizo gani. Yule ni mtu mzima. Isitoshe, huwezi kumpangia matumizi na mali ni zake pia.
Hata kama bwana atafilisi kampuni, ina maana tupate shida kwa ajili ya binafsi?
Ubinafsi? Yaani mamako ni binafsi?
Ndio. Kama hajitazama mwenyewe nimuite nani sasa? Malizi kaziacha baba. Ila ashindwa kutambua kama huu ndo mtaji pekee tuliokuwa nao. Yaani anachukua pesa, anagawa kama pipi vile.
Oh, kumbe unajua wapi pesa zinapokwenda?
Sijui. Ila kwa tabia mama lazima atakuwa anagawa pesa ovyo.
Ile furaha iliyokuwa zamani yote imepotea. Kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea. Matatizo, changamoto, amani, furaha imepotea. Kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea. Mera dil jibal kahar, oh, ab tum se dil janam mera jaisa tu hai. Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia? Ona huruma mimi najionea. Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia? Ona huruma mimi najionea. Kazi yangu yaniponza, yaniponza, au huruma inaniponza, inaniponza. Kazi yangu yaniponza, yaniponza, oh, au huruma inaniponza, inaniponza, oh, kazi yangu inaniponza,